Leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema jitenge na roho ya uongo. Jitenge na roho ya uongo. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Shalom, shalom, Maranatha.
Karibu.
Asante. Twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia shukurani, sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, usiyehojiwa wala usiyeulizwa, maana kila unalolitenda liko katika mpango wako. Mungu, unatenda mapenzi yako kwa wanadamu wanaoishi chini, unatenda mapenzi yako kwa viumbe ulivyoviumba kama ulivyoviratibisha. Hakuna kilichoko kinyume na mapenzi yako. Baba, ninasema asante kwa uwepo wako asubuhi ya leo. Nasema asante kwa utukufu wako uliotuhifadhi. Nasema asante kwa uponyaji ambao umeweza kututendea. Umetupa uponyaji, maana wewe ni Mungu uponyaye. Ulinzi usiokuwa wa kawaida, maana unatuma majeshi ya malaika wanafanya kituo kila siku kwa wale wakuchao, na hata waliotoka kwenda kazini bado Mungu umelinda miguu yao, na hata walioko majumbani bado Mungu unaendelea kuwahifadhi, kuwatunza watoto na familia mbalimbali za watoto wako wa kike na wa kiume, wanafunzi wa Yesu popote pale walipo, wanapotoka kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zao, ninaomba Mungu wabariki. Libariki taifa la Tanzania, wabariki wanaopigana vita huko au wanaopigwa vita au walioko katikati ya vita, wakimbizi walioacha nyumba zao, walioacha nchi zao kwa ajili ya kuepuka mauaji na umwagaji damu unaofanywa na roho za adui. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mambo makubwa unayokwenda kuyafanya kwa watoto wako. Najikabidhi mikononi mwako nikijiweka wakfu mbele za kiti chako cha rehema, nikihitaji unitumie sawa sawa na mapenzi yako, na hakuna jambo lisilowezekana kwako, bali yote yanawezekana. Ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Leo tutaona mambo mbalimbali ambayo yanaainishwa kwa ajili ya kutusaidia, kutujenga, kutuimarisha na tuweze kumjua vizuri Kristo. Leo somo linasema jitenge na roho ya uongo. Jana nilizungumza mambo 7 ya kuepuka. Pamoja na jambo hili ni muhimu sana ambalo litakuwa lina nafasi yake, nitalizungumza kwa kina ili uweze kuliepuka na uweze kupata mafanikio ya kweli. Nuru ya Kristo ikuangazie. Neno uongo tafsiri yake ni tabia ya kudanganya. Kudanganya ni kusema kitu ambacho sio cha kweli. Unaweza ukasema uongo ni kusema jambo ambalo sio la kweli. Na watu wengi wanaweza wakabadilisha uongo kuwa kweli. Jambo lolote usilolijua chanzo au mwanzo wake na ukalisema, huo ni uongo. Ukimwelezea mtu habari zake usiyemjua, hata kama unamjua, huo ni uongo. Jambo lolote unalolisema kama hujatumwa kulisema, huo ni uongo. Na ndio maana katika mienendo na uadilifu na tabia za uadilifu katika taasisi, kazi, huwa kuna miko ya uongozi, miko ya wanasiasa, miko. Kila jambo lina miko yake. Maana yake ni mipaka ya kusema, mipaka ya kuongea. Sio kila mahali unaweza ukasema jambo lolote, si kila mahali unaweza ukamhukumu mtu yeyote, Na huruhusiwi kumsema mtu ambaye hayupo au kumhukumu. Unapomsema mtu ambaye hayupo, maana yake umesema uongo. Uongo una mtoto anayeitwa uzushi. Tuliona jana katika mambo ambayo tunahitaji kuyaepuka yanayosababisha faraka, migogoro, magomvi. Uzushi nao umo. Kwa hivyo uongo unazaa uzushi, na watu wengi ni wazushi. Uzushi maana yake ni hali ya kuzua jambo au mambo ambayo sio ya kweli. Ndio maana nimesema kuna miko ya kusema, miko ya kuongea, miko ya kutoa taarifa. Sisi hapa tuna regulator ambaye ni TCRA, na wanasimamia maudhui ya vituo vyote vya habari. Na huwezi kusema jambo ambalo hujaruhusiwa kulisema linaloweza kuleta mkanganyiko. Na ndio maana kuna vipindi ambavyo unahitaji kuvirusha live, vikinenwa au vikisemwa na mtu ambaye ni mwadilifu, na kuna vipindi ambavyo unahitaji kurekodi mtu huyo ambaye hana maadili mema, unapompa chombo aweze kukitumia. Kwa hivyo unapozua jambo linasambaa na linaanza kuleta kidonda, na hatimaye kile kidonda kinakuwa kidonda ndugu. Kuzusha kunasababisha taharuki. Kuzusha kunasababisha migogoro. Kuzusha kunasababisha hali ya kukosekana kwa amani au utangamano. Ndio maana wanasema mtu huyo ni mzushi, mtu huyo ni muongo. Maana yake anasema jambo ambalo halizingatii maadili, halina ukweli, na hata kama lina ukweli lakini lisisemwe mahali ambako hapahusiki. Kwa mfano, ninapokuja hapa ninazungumza mambo yanayohusu kupata ufahamu, uelewe jambo fulani ambalo labda ulikuwa ulijui. Na kuna somo linaitwa muepuke adui yako, mjue adui yako umuepuke. Ukimjua maana yake umepata ukweli. Ukweli utakuweka huru. Unapojua ukweli maana yake unawekwa huru mbali na ujinga ambao ungekuongoza katika giza. Maana yake ujinga ni giza. Kwa hivyo uongo ni tabia ya kudanganya, inazaa uzushi. Uzushi unasababisha taharuki, mitafaruku na watu kutokuelewana. Chanzo cha vita vyote duniani ni mtu kusema uongo au kupelekewa taarifa za uongo. Manake anaweza akaamua kuchukua hatua kwenda kujilipiza kisasi kwa sababu ya yale aliyopewa taarifa. Kwa tunaona uongo unapozaa uzushi ni kama sumu inayosambaa haraka na kuleta mikanganyiko na hali ya kutokuelewana, magomvi na kadhalika. Uzushi ni kuzua mambo ambayo sio ya kweli, na watu wengi ni wazushi. Na hata unaweza ukawa ni mhubiri ukahubiri kitu ambacho ni cha uzushi au cha uongo kwa sababu ya matakwa yako, utashi wako na tamaa zako binafsi, na hata pengine kutafuta popularity. Yaani mtu anataka akubalike kwa lazima. Kwa hiyo anaweza akazusha jambo ili kujihalalishia kile anachokisema. Kuna watu wanaweza wakamuelezea mtu hata kama hawamjui. Nakumbuka kipindi kile ndio nimeanza huduma, ninahubiria redioni hapa, watu wakawa wananisikiliza, wahubiri wakaanza kusema Anahubiri akiwa ndani ya pazia. Hawajawahi kuniona, hawajawahi kufika studio inafananaje. Wanasema mtu atahubirije akiwa ndani ya chumba? Ina maana amefungwa na pazia, haonekani. Kwa hiyo uzushi, uongo ni bidhaa ambayo shetani anaitumia ili kuwatesa watu. Uongo na uzushi ni bidhaa ambayo shetani anaitumia kuwatesa watu. Watu leo wanateseka kwenye ndoa zao. Watoto wengi waliozaliwa na mama zao au na baba zao wanaishi maisha ambayo sio, ni maisha ya mateso kwa sababu ya uongo au uzushi uliofanywa. Kwa hiyo uongo ni bidhaa ambayo shetani anaitumia kuwatesa watu. Na pengine hapo ulipo unateseka kwa sababu ya neno au roho ya uongo iliyoweza kunenwa ikasababisha uachwe au ukataliwe au ufukuzwe kazi au uachike. Kuna watu wanateseka kwa sababu walisemewa uongo au walinenewa uongo. Na kuna watu wanaoteseka kwa sababu wanatamani kuacha dhambi ya uongo au hii roho ya uongo, bado hawajafanikiwa kuacha uongo. Yaani mtu kwa sababu ni roho anajitahidi kuacha uongo, lakini haipiti siku kabla hajadanganya. Haipiti siku kabla hajazusha. Tukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 25, Biblia inakataza watu kusema uongo. Na ndio maana hata ukienda mahakamani lazima uape. Ukiapa, kile kiapo kinakufunga. Na mambo yoyote ya kisheria, mwisho lazima udeclare kwamba ninakubaliana na sheria hizi au taratibu hizi na nilichokisema ni kweli, unatia saini. Waefeso 4:25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Look here. Haijalishi wewe umetoka Kigoma, haijalishi wewe umetoka Rwanda au Burundi, haijalishi wewe ni Msukuma wa Bariadi au wewe ni Msukuma wa Mwanza, haijalishi wewe umetoka Ukara au Ukerewe, haijalishi wewe umetoka Bukoba, umetoka eneo gani, eneo gani la Tanzania. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Sisi wote ni ndugu. Tunaona watu wawili, Kaini na Abeli. Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu ya chuki au wivu. Na hata Mungu alipomuuliza akamwambia, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Angalia jinsi uongo na uzushi unavyoleta madhara na maafa. Leo tunasikia Urusi na Ukraini wanapigana. Leo tunasikia Kongo M23 wako vitani wakishindana na serikali. Leo tunasikia maafa mbalimbali kwenye nchi, kwenye wilaya, kwenye vijiji na kadhalika, kwa sababu ya maneno ya uongo. Uongo unaleta mtafaruku au unaleta hali ya mashindano, magomvi. Kama umewahi kuzushiwa kwenye maisha yako jambo baya ambalo wewe hujawahi kulitenda, naamini kabisa unajua madhara ya uongo na kuzushiwa. Mimi nitoe mfano tu. Kuna watu wengi wananisema mimi, natoa mfano kwangu, ambao hawajawahi kuniona wala hawanijui.
Wanaeleza kabisa maisha yangu, shule niliyosoma, kijiji nilichotoka. Hawajawahi kuniona, hawanijui, hawamjui baba yangu, hawajui nilikotoka. Kuna watu wanaweza kukuelezea wewe habari zako ili hali hawajawahi kukuona. Shida ni roho ya uongo ambayo iko ndani ya vinywa vya watu, ili watengeneze au wahalalishe kile ambacho wanadhani kwamba kinaweza kikaleta kwao faida. Nimesema kama uliwahi kuzushiwa au kunenewa uongo na ukakumbana na madhira au madhara yanayotokana na neno la uongo, na pengine hali uliopo sasa iliyochangiwa na mtu kukunenea uongo au kukusemea uongo au kukuzushia, uko kwenye majonzi, unahuzunishwa na kile ulichokipata au ulichokipokea kilichosababisha matokeo ya kujeruhiwa au kuhuzunishwa. Najua unajua madhara yake. Ndio maana Mtume Paulo analiambia kanisa, basi tuuvue uongo, tukaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana mtu viungo, kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Ndio maana unaona viungo vilivyoko katika mwili huwa vishindani. Macho hayawezi kusema wewe pua sikutaki. Masikio hayawezi kuambia mdomo sikutaki. Maana viungo hivi vinashirikiana ili huyu mtu aweze kukamilika katika uumbaji. Inawezekana sana wewe umezoea kuzushia wenzako maneno, kusema uongo, na imekuwa ni kawaida. Niliwahi kufundisha somo nikasema hivi, mazoea huzaa tabia na tabia huwa maisha. Kuna watu wana mazoea na imekwisha kuwa tabia yao, na tabia yao imegeuka kuwa maisha yao. Maana yake mtu asipozusha, mtu asiposema uongo, hawezi kujisikia amani. Amani bandia. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanazusha. Wengine wanatoa taarifa kwamba fulani amekufa, fulani amepata ajali, fulani amemwacha fulani, fulani ameachika. Mimi niliwahi kunenoa uongo. Babangu alisafiri kutoka Kagera kwa sababu aliambiwa uongo. Mzee wa watu akaja Tabora akakuta nimeisha hama, niko Dar es Salaam, akapanda treni akaja. Uongo unaweza ukasababisha athari mbaya, gharama za maisha na kadhalika. Kama umezoea kusema uongo kila mara na kuona kuwa hiyo ni sawasawa kwenye maisha yako, ni kawaida, ndugu, ninaomba ujue kwamba uongo ni jambo baya sana, na hakuna mbingu ya waongo, haipo. Sisi hasa tunaotumika mbele za watu, sisi tunaosimama mbele za watu, hata kama una washirika watano wanne, epuka neno la uzushi, epuka kusema uongo, unawapoteza watu. Ndio maana Mungu alileta kipindi cha Pata Ufahamu ili watu wajue kila ambacho walikuwa wakijui, wanaenda gizani, wanakijua sasa, wanafunuliwa sasa, wanajua sasa, ili waweze kuwekwa huru, wasije wakaishi kwenye giza. Uongo ni roho ya giza, sio nuru. Nuru hufunua vitu, giza hufunika vitu. Ndio maana uongo ni kama kufunika vitu. Nataka leo nikupe ushauri mdogo tu, Ukiukubali utakusaidia, na kama ukikataa kuna gharama ya kulipa. Leo uachane na uongo wako ili uanze kusema kweli, maana ukweli ndicho kitu anachokihitaji Mungu. Yesu anasema, wewe ni Mungu wa kweli na neno lako ni kweli. Mungu ni wa kweli na neno lake ni kweli. Na kila Mungu anachokifanya au anachokisema ni kweli na amina. Hakuna uongo katika Mungu. Hajawahi kusema uongo wala hajawahi kudanganya. Mungu hadanganyiki, hadanganywi kama mwanadamu anavyodanganyika. Ukiangalia uzushi au uongo unaweza ukasababisha hata magonjwa. Tuliletewa habari za korona, lakini ukija kuangalia uhalisia haupo. Ni vitu vya kugesi au vya kubuni. Ukikubali uongo huo inakuwa kweli. Jambo lolote ukilikubalia linakuwa kweli. Uongo hauna faida, bali uongo una hasara. Tena si hasara moja, ni hasara nyingi. Tungeweza kuchambua tukatoa kipindi hapa watu waseme hasara walizozipata kwa sababu walinenewa uongo au walisemewa uongo au walizushiwa. Oh, nafikiri tungepata message nyingi sana. Naamini hata sasa kipindi hiki kitakuwa na message nyingi. Kuna watu wenyewe waliosema uongo, madhara walioyapata. Kwa hivyo uongo una hasara nyingi kuliko faida. Kama wewe uliwahi kuchumbiwa na uliishi katika uchumba kwa kumwambia mchumba wako uongo, siku mchumba wako akijua kwamba ulichokuwa ukisema ni uongo, jambo la kwanza atakudharau, jambo la pili atakuacha, maana wewe ni muongo. Hakuna mwanamke au mchumba anayechumbiwa ambaye ni muongo akadumu kwenye uchumba. Hata mwanamke akiwa muongo kuachika ni rahisi. Hata mwanaume akiwa muongo kuachwa ni rahisi. Uongo ni jambo baya. Kuna watu wanahubiri uongo kwa sababu wanakataa wokovu wa Kristo, na wanaweza wakalitumia jina la Yesu, wakatumia kwamba wao ni Wapentekoste wameokoka, lakini ni waongo. Kuitwa Mpentekoste hakuzuii bidhaa ya shetani kukuuzia, hakuzuii. Ukajificha kwenye kufunga na kuomba, bado utauziwa bidhaa ya uongo au uzushi. Kuwa mwana maombi anayekesha kanisani lakini ni muongo, ni bidhaa inayotembezwa na adui. Unajua, adui huangalia ufahamu wa mtu. Kila anachokifahamu ndicho anachokiogopa. Lakini akijua una ufahamu juu ya jambo hilo unalolifanya, utaishi kwenye uongo. Maana yake nimesema uongo ni giza linalofunika vitu. Kuna watu wamefunikwa mablanketi, kuna watu wamefunikwa mabushuti, makapeti. Hawatoki na wala hawajui ni nini kinachoendelea kwenye upande wa pili wa shilingi. Watu kama hao, kwa mtu anayejielewa na anayemwelewa vizuri Mwokozi wetu Yesu Kristo, hawezi kuwasikiliza, maana hawana kweli ndani yao. Wokovu wa Kristo ulishafanyika kwa wale ambao wataukubali na kuamini na wakawa tayari kwa waelekevu, waadilifu, wa yale mafundisho ambayo Yesu aliyafundisha. Wakakubali juu ya kazi timilifu ambayo Yesu aliitimiliza kwenye ule msalaba, na wakaamini kwamba tayari mambo yote yalishakamilika. Zamani tulikuwa tunaimba yote pale Kalvari yalikwisha, lakini kuna wengine wanasema bado hayajaisha, bado wanaendelea kutembea kwenye mambo ya kale, wanashikilia mafundisho ya kale. Huo ni uongo. Jiulize, mtumishi wako kanisani akawa amefumaniwa, alafu baada ya wiki 3 akaja akakuhubiri mbele yako, kafumaniwa, na una uhakika na kile ambacho ulikiona, kafumaniwa. Utamsikiliza, utamdharau? Jibu, utamdharau. Utamwamini au utamwamini? Kwa sababu yeye ni muongo, na hiyo ni hasara mojawapo ya uongo. Mungu anasema, ukirifaa kwenye kitabu cha Kutoka, wakati wana wa Israeli wako jangwani, ilibidi Mungu awawekee sheria ili ziwaongoze wasije wakasigana. Kenya kuna neno linaitwa kugura. Kugura maana yake ni kukataana, wasije wakamgura Mungu au wakamkataa Mungu. Anasema hivi, Kutoka 23 mstari wa kwanza, usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu, kuwa shahidi wa udhalimu. Kuna watu wanaweza wakakuita, tunaomba uje uwe shahidi au uwe mashahidi wetu, ukanunuliwa na ukaenda ukatoa ushahidi wa uongo. Ndio maana Mungu aliwawekea sheria ili wasivumishe uongo, wasiwe mashuhuda wa uongo. Mungu anakataza uongo, na pia anakataza watu wasiwe mashahidi wa uongo au kuwa shahidi wa jambo usilolijua. Ni kosa. Kunena uongo au kusema uongo au kunenewa uongo ni kitu kibaya sana. Uongo ni sumu inayoweza kuua watu au kuangamiza watu. Nimetoa mfano, ukiangalia kinachosababisha Urusi ipige Ukraine ni uongo tu. Ukimuuliza kwa nini umeua watu, atasema nililetewa habari kwamba kuna watu wanataka kuniua kutoka Ukraine. Kwa hiyo anaamua kuangamiza watu wengine ambao hawahusiki kwa sababu walipewa taarifa za uongo. Ndio maana kiongozi hatakiwi kupokea taarifa za uongo akazifanyia kazi. Kuna watu wako jela leo, si kwa sababu waliiba, si kwa sababu walitenda dhambi au uongo huo, bali ni kwa sababu walizushiwa uongo. Kuna watu wameachika kwa sababu kuna watu waliwazushia. Kuna watu hawana baba zao kwa sababu ya uongo wa mama zao enzi hizo. Unakuta mama huyu alikuwa na wanaume wengi, hakuwa mwaminifu, lakini hajui ni nani, akapelekwa kwa baba mwingine. Kisa huyu sio kabila lake. Kisa huyu aliyemzalisha hana baba, Hana mama aliyesoma, mtu maskini, na alipata kihoro kwa kumkosa mtoto. Na yule mama alimuuza mtoto kwa bwana mwingine. Kuna watu hawana baba zao leo, ila baba zao wapo, ila waliwakataa, walisema uongo. Hizo au hayo ni mojawapo ya madhara ya uongo katika jamii. Kuna wengine wanabambikiwa watoto, na hata kwenye ndoa yamo, mwanamke sio mwaminifu, anabeba mimba, wewe unailea, unanunua supu, mtoto akienda, mama akienda leba, utaambiwa nunua vifaa vya kujifungulia, unanunua nini, unasema nimepata mtoto, kumbe mtoto wa jirani yako. Mimi ninakotoka, baba yangu mkubwa alipewa mtoto wa rafiki yake na sura, na baba yule hakumrithisha yule kijana baada ya kufa, hakurithi, anaishi tu huko. Mama alikula kobisi, anajua kabisa mtoto huyu sio wa kwake, lakini anaitwa jina la baba. Mambo haya yalikuwepo toka zamani. Uongo ni donda ndugu ambalo linaendelea kutafuna maisha ya watu. Kuna watu ndoa zao zina vita kila siku, sababu tu wambea, wazushi, waongo wameingilia kati ndoa yako. Majirani zako wanaweza wakawa sababisho la vita hiyo. Ndugu wa karibu wanaweza kuwa sababisho la vita yako. Nimesema mambo haya kwa sababu yameniathiri hata mimi. Mambo haya yamewaathiri jamii. Hata wewe umeathiriwa na hayo. Namna ambavyo tunaweza kuyaepuka ni kuhakikisha tunakuwa wa kweli. Kuna wanawake wameshindwa kuolewa kwa sababu tu ya uongo walizushiwa. Kuna watu wa karibu yao waliwasemea au waliwanenea uongo, na uongo huo ukawa vazi chakavu walilovalishwa. Niliwahi kutoa mfano siku moja, niliona mchungaji anaelezea mambo yaliyokuwa akiendelea kwenye kanisa lake. Wazee wa kanisa walikuwa wapatani, na mzee mmoja wa kanisa alikuwa anamfuatilia sana mzee wa kanisa mmoja mwanamke. Uzuri wenzetu waliosoma na wenye maendeleo huwa wanatembea kwenye haki, kukiwepo na ushahidi au vidhibiti ambavyo vinaweza kumtoa mtu kwenye janga. Baba mmoja huyo akawa anasema, nilimuona mzee wa kanisa anatokea gesti. Mchungaji akasikiliza, lakini alishapewa taarifa na huyo mzee wa kanisa kwamba mwanangu anaumwa, nitampeleka hospitali majira ya saa fulani. Na akawa anatokea kwenye uchochoro ambako kuna famasi aliyokuwa ameagizwa na daktari wanunue madawa. Siku ya siku kikaitishwa kikao cha wazee wa kanisa ili kuja kuweza kuyaweka mambo haya wazi. Huyu akaambiwa, eleza sasa ulivyomuona mama huyu akitoka gesti.
Akaeleza, ilikuwa majira saa fulani, mimi nilimuona kabisa anatokea guest. Mama yule akaeleza, mimi kabla sijaenda hospitali nilimwarifu mchungaji wangu jambo lililonipata. Na wakati ule nilipoonekana ninatokea kwenye uchochoro ule, nilikuwa ninatoka kununua dawa. Nimeshatoka hospitali, nimeagizwa sasa nikachukue dawa zilizokuwa zinatakiwa kuweza kumpa mtoto kwa matibabu. Mchungaji naye akaeleza incident hiyo. Mzee yule wa kanisa aliyekuwa anafuatilia maisha ya watu, anawapakazia wenzake uongo, anawazushia. Hapo hapo akaanza kupuna kushi aibu. Siku ya siku alikamatwa yeye ugoni na mke wa mtu. Kisa mzushi za kwake ni siku 40. Ndio maana anasema za mwizi ni 40. Mtu anayetaka kumuoa binti ambaye amenenewa uongo au amezushiwa uongo kwamba hajatulia, anaachwa na kwenda kumuoa mwanamke mwingine au binti mwingine. Binti huyo anaweza akawa hajui hata tatizo ni nini, akashindwa kuolewa. Anaweza akafikiri amelogwa. Mara nyingi watu wanakimbilia kulogwa. Mimi nimelogwa, mimi na nuksi, mimi na mikosi. Kumbe chanzo ni uongo, ni uzushi. Umepakwa matope. Na watu wengi waongo wanapenda kuwapaka watu matope. Uongo ni kusingizia mwenzako. Kusingizia mwenzako ni kumpaka matope ili aonekane ni mbaya. Kuna watu hawajui kwa nini Mwemezi yuko hapa. Hawajui kwa nini ana spidi ya 4G au 5G. Kwa nini? Wanaanza kuzusha, wanaanza kusingizia, wanaanza kupaka matope. Kila mtu anaruka kwa ubawa wake. Wanasema kila kunguru uruka kwa mabawa yake. Kila mtu amepewa mbawa za kuruka. Inategemea unazitumiaje hizo mbawa za kuruka. Kila mtu amepewa ubongo, akili za ubongo za kufikiri. Na kila mtu ana uhai, ana pumzi ya uhai, ana roho. Na inategemea ni roho gani ulionayo. Usiwapake wenzako matope. Usiwavalishe wenzako mavazi chakavu wakaonekana ni vikongwe au ni ajuza. Usiwaharibie watu mambo yao, usiwaharibie watu kazi zao, usiwaharibie watu huduma zao. Kuna watu wanatamani fulani angeachishwa kazi, fulani angeondolewa, fulani angefukuzwa, kisa chuki, wivu, uzushi, uongo. Kumbukumbu la Torati tunarifaa sura ya 5 mstari wa 20. Wala usimshuhudie jirani yako uongo. Na hutakiwi kuwa shahidi wa uongo. Kuna watu hawaishi kwa amani kazini kwao kwa sababu ya uongo wanaozushiwa. Kuna watu hawana raha katika nyumba zao wanazoishi kwa sababu ya kuzushiwa uongo. Angalia hizo nyumba za kupanga. Wazushi wako mle, hawafanyi kazi.
Kazi yao ni kufuatilia tabia yako, mwenendo wako, maisha yako. Ukitoka wanalala macho, wanasikilizia ataingia saa ngapi, ili kesho wapate neno la kusema. Wakiona hautoki kama wao, wanakutengenezea jambo la kukupaka matope au la kukuzushia. Wakiona uendi kazini watasema amefukuzwa. Wakiona mke wako amesafiri watasema ameachika. Jana walipigana sana, wakati hamjapigana. Nilisema siku moja tulipohama mimi na mke wangu na watoto, walikuwa bado wadogo. Nilikuwa nimeisha hamia Dar es Salaam, nikaja kuwachukua. Watu wakatoa taarifa, Mwemezi amemwacha mke wake, alishaoa. Jambo hilo lilimfadhaisha sana mke wangu, na akawa anacheka, ingawa alikuwa amefadhaika moyoni. Watu hawajui mimi na mke wangu tulianzia wapi mpaka tukaoana. Tuna miaka chungu mzima. Unajua mtu kuishi kwenye ndoa miaka kama 40, alafu mtu leo anaenda kusema habari zangu, hanijui, simjui, hamjui mke wangu, hajui maisha yangu, maisha yetu hajui. Lakini anaeleza kitu ambacho hakijui. Huo ni uzushi. Hata kama jambo lolote unalijua, lakini sio mahali pake. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaseme humu redioni. Ninapokuja hapa, kama ni kutoa somo la ushauri, somo la kiroho, somo linalohusu mambo ya ujasiriamali, sijui mambo ya maisha na kadhalika, lazima niende kwenye vyanzo vya habari, ili ninapokuja kukuelezea au kukufundisha niwe na uhakika na kile ninachokisema. Ninapozungumzia roho ya uongo ili ujitenge nayo, ninajua madhara yake kwa sababu ilishaniathiri mimi. Sizungumzi kwa sababu nataka nijitetee, na wala sihitaji nijitetee kwako. Kwa mfano, umekuta watu wanaishi kwenye ndoa, hata kama mume ni mkorofi au ana matatizo, wewe huna haki ya kuingilia maisha ya mtu binafsi. Shughulika na mambo yako, usishughulike na maisha ya mtu. Usishindane na mtu, shindana na maisha yako, shindana na mipango yako, shindana na malengo yako. Waongo hawana cha kufanya. Waongo utafuta sababu wameshindwa kufika kwenye hatua fulani, uweza kujipakazia kwa mtu kwamba fulani ndiye anasababisha mimi kanisa langu lisikue. Nilisikia mtu mmoja anasema, unajua Mwemezi amesababisha washirika wasituelewe. Wao hawatakuelewa kwa sababu hawaoni kitu. Ni lazima uwe mkweli, ueleze vitu vya kweli na uwe na evidence ya kile unachokisema. Maana sisi ushahidi wetu uko ndani ya neno la Mungu kwenye kitabu cha Biblia. Hatuwezi kuchukua mambo ya kuokoteleza nje ya kile ambacho kimeandikwa. Na baadaye Mungu anatupa ufunuo na namna ya kufafanusha kupitia Roho Mtakatifu, tunafundisha watu wanaelewa. Sasa kama Mwemezi anaweza kufundisha akafafanusha watu wakaelewa, kwa nini wasimfuate? Maana si wanajua huyu anaelewa kitu anachokieleza. Wewe pale watakuwepo ushahidi tu. Mtu mmoja aliniambia, wamama fulani wakawa wanamwambia huyo mama wa kanisa, kula tunakula kwa Mwemezi, kulala tunalala kwa fulani. Maana yake nini? Huku wapo kwa sababu ni nyumbani, lakini chakula cha rohoni kinachowajenga na kuwafanya waimarike ni kwa Mwemezi. Maana Mwemezi anaeleza, anafundisha, anafafanusha. Wewe kalia kusema uongo, endelea kuwa mbea, endelea kuwapaka wenzako matope, utakosa kibali.
Hawatakuamini. Hata kama watu wanafundisha habari za fungu la kumi, wanafundisha habari za zaka, fundisha habari za sadaka na kadhalika, usikasirike. Wewe fata kanuni za kimungu. Mungu anataka nini ili watu waweze kumtolea Mungu. Tumia kile ambacho kinatokana na kile wanachokupa. Ridhika na kile unachopewa, ili usiseme uongo kuhalalisha makosa yako au kushindwa kwako, huduma yako au biashara yako au kazi yako, ukasema ni fulani. Mbona hatujaona wafanyabiashara wanashindwa kufungua maduka yao? Akiamka asubuhi anamuomba Mungu, anaenda anafungua duka, anaendelea kumuomba Mungu ili wateja waje, ili apate kitu. Fungua na wewe cha kwako kisimamie. Usishinde unazurura mtaani, unatafutiliza habari za umbea au za uongo. Wala usimshuhudie jirani yako uongo. Nimesema kuna watu hawaishi kwa amani kazini kwao kwa sababu ya uongo. Watu wanawazushia wenzao. Kwa mfano, mtu ni mwizi, anaiba vitu nyumbani, anauza. Mnagongana ninyi kwa ninyi, mnaanza kugombana, hatimaye mnafarakana na kadhalika. Kisa kuna mtu mmoja. Unajua mwizi lazima awe muongo, tapeli lazima awe muongo. Ujificha kwenye wema ambao haupo, ujificha kwenye maneno ya kusingizia ili kuepuka lawama. Biblia inasema anayeogopa kulaumiwa ni kama mnyama. Mi siogopi kulaumiwa, wala siogopi kusemwa. Na ninapofundisha kwamba jitenge na roho ya uongo, we ukiona kwamba uongo una faida, endelea nao. Lakini ukiona uongo hauna faida, unasababisha hasara, unauacha. Uongo haujaanza leo, ulikuwepo tangu zamani za kale. Shetani aliwatumia watu kwa kusema uongo. Kama nilivyosema, nimetoa mfano kabisa. Nyumbani kwa baba yangu mkubwa marehemu leo, kuna mtoto alizaliwa nje ya ndoa. Nje ya ndoa. Na baada akalelewa humo. Na baada akaitwa jina la baba. Na yupo mpaka leo. Kwa hivyo uongo haujaanza leo. Uongo ulienezwa, lakini watu wa siku hizi wanauishi uongo huo kutoka kwa shetani. Na ndio maana nimesema uongo au uzushi ni bidhaa ambayo hainunuliwi. Ni bidhaa rahisi inayoweza kusambazwa na shetani kuwauzia watu ambao wanapenda sana kueneza hiyo biashara. Uongo ulienezwa tangu zamani, lakini watu wa siku hizi wanauishi uongo huo kutoka kwa shetani, maana ni bidhaa cheap product, yaani haina thamani, lakini inanunuliwa, inauzwa, inasambazwa. Kwa mfano hata ukiangalia watu wanaosema njoo utambikie mizimu ya babu yako, njoo kwenye makaburi uyapalilie, useme na roho za wazazi. Ni bidhaa tu. Mizimu kazi mojawapo ya shetani ili kudanganya ulimwengu. Hakuna cha mizimu, haipo. Leo kuna watu wanatumia fedha zao mamilioni kwa mamilioni kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya mizimu.
Ikifika kipindi cha mwisho wa mwaka, watu wanaenda kutambikia kwenye makaburi, kwenye mizimu ya babu zao, na wengine hupata ajali wakati wanakimbizana kwenda kwenye ibada hizo za uongo. Mizimu haina msaada kwao, hata moja hawajawahi kuona. Ni kujinajisi na kujitia mikosi na nuksi bila wao kujua. Kwa kufuata ushauri wa waganga ambao ni waongo, ndio maana wanaambiwa watu waende makaburini wakaoge. Nilisikia mtu mmoja aliambiwa kwamba ili upate mimba ni lazima ulale na mganga kwenye kaburi ambalo halijazikwa mtu. Na wanajua kabisa kuna makaburi yanayolala yamechimbwa ili kesho yake asubuhi wakazike. Akaenda kulala kwenye kaburi kwa ushuhuda wake kabisa. Hivi ukipata mimba ya mganga kwenye kaburi, huyo atakuwa mtoto, atakuwa maiti? Uongo. Kuna wengine wanaenda kuogea kabisa makaburini, anaambiwa chukua maji haya na dawa hizi uende kwenye kaburi la mwanamke au la mwanaume au la mtoto uoge juu yake. Na wewe unapata ujasiri wa kwenda kuyatekeleza hayo. Sisi kule Dar es Salaam kuna makaburi ya Kinondoni, kuna makaburi ya mabwanyenye na makaburi ya watu wa kawaida. Sasa kwenye makaburi haya ya mabwanyenye kuna walinzi na kuna geti la kufunga. Walinzi wale wanafanya biashara kuwafungulia wanaume wanaokwenda kulala na wanawake wanaojiuza miili yao juu ya makaburi ili wapandishwe vyeo. Unapaki V8 yako juu ya pale nje ya makaburi kwenye cemeteries, unaingia pale na kidosho wako, unapanda, unalala juu ya kaburi. Uongo. Shetani anakudhalilisha. Shetani anakutumia anavyotaka, maanake ni bidhaa rahisi. Fikiria wewe umesoma. Ukusoma kwa kulala makaburini. Ukusoma kwa kulala na makahaba juu ya makaburi. Ukusoma kwa sababu ulioga maji juu ya kaburi la mtoto au la mzee. Ulisoma kwa neema ya Mungu ukamaliza, na ulipoingia mtaani ili kutafuta maisha mapya ukadanganywa. Fikiria sasa, mtu unaitwa mheshimiwa, lakini unaambiwa nenda kalale na kahaba juu ya kaburi, na unakubali ili cheo chako kiendelee kudumu. Mungu atusaidie sana. Ushauri wa waganga ni mbaya sana. Ndio maana watu wanapata ulaji kupitia utoaji huo kwa mizimu ambayo haina msaada hata mmoja kwa mwanadamu. Sisi kwetu kulikuwa na miti mikubwa ya karne inaitwa bigabiro. Maana ya bigabiro ni mahali pa kwenda kutoa sadaka. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda wanapeleka pesa, wanapeleka mbuzi, wanapeleka kondoo, wanapeleka michele, wanapeleka mikungu ya ndizi. Waganga wajanja ukishavipeleka na wakaviona, maanake watu walikuwa hawaruhusiwi kuvichukua. Wanaenda wanafungua usiku, wanachukua. Ninyi mkija mnaona kama vitu vyenu vimetolewa na sadaka zenu zimekubalika. Huo ni uongo wa kumfanya mtu apate ulaji. Kuna mtu mwingine anaweza akakwambia leo kuna ibada ya kulamba asali, njoo ulambe asali, maisha yako yawe yana utamu, yana baraka, yana kibali. Wewe asali hii isababishe mtu awe na kibali? Asali hii ninayoijua mimi inayopona vidonda, uilambe tu alafu mambo yako yapande.
Biashara yako ikue kwa asali tu. Kuna keki ya upako unasema ebo. Hizo ni roho za uongo za waganga wa kienyeji, na wana mbinu za kukulaghai ili utoe pesa yako. Uongo ni jambo baya sana. Kuna watu leo kwenye maduka yao wamewasha udi au wanaweka uvumba ili waweze kupata wateja. Huo ni uongo wa shetani ili kufanya makazi yao kupitia kwenye biashara yao, na majini hayo yataendelea kufanya makazi kwenye biashara yako. Unapowasha uvumba au ukawasha maudi hayo kwenye biashara yako, na yamkini hata wateule wanavifanya. Niliwahi kuona mteule mmoja amebeba udi, nikawa najiuliza huyu udi anaupeleka wapi? Sikaambiwa ili biashara yako iweze kupanda ni lazima uchome udi. Na hata humu wanaweza kuwemo kati ya wafanyakazi. Nishaona hata udi humu zimedondoka dondoka. So najiuliza udi wa nini? Uongo tu ambao hauna maana. Unaweza ukachoma udi na bado ukafukuzwa kazi. Unaweza ukachoma uvumba bado ukafukuzwa kazi. Uvumba hauwezi kukusaidia ili ukae udumu kazini. Anayeweza kukudumisha ni Mungu. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Ukijua ukweli, kwa mfano ukafuata kanuni za kazi, hauibi, hautapeli, hausemi uongo, unafanya kazi yako kwa utaratibu, kanuni na misingi iliyowekwa, nani akufukuze kazi? Nani? Kuna watu wakitoka nyumbani asubuhi wanataka kila mtu anayokutana naye au mtu yeyote lazima yeye apite kushoto mwa yule mtu. Anaambiwa usipite kulia, pita kushoto. Utajiuliza kinachomhangaisha ni nini? Kwani kupita kushoto au kupita kulia ndio kunaleta bahati? Na hakuna neno linaloitwa bahati duniani, halipo. Mapenzi ya Mungu ndio yanayotuongoza katika mipango yake, katika kusudi lake. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kila nyakati kuna kusudi chini ya jua. Mwanadamu anaishi chini ya kusudi la Mungu, na majira amebeba jambo kwa ajili yako, sio kwa sababu umepita kushoto, si kwa sababu umepita kuume. Kwetu alikuwa anatufundisha kabisa, nakumbuka nilikuwa bado mdogo. Ukikutana na bibi kizee alfajiri, labda anatoka kwenye ibada ya misa, rudi ndani haraka, kanawe uso, atakutia mkosi. Kwa nini leo unafata masharti ya kitumwa tumwa? Kuna watu wengine hatoki ndani bila kuanza na mguu wa kushoto au kulia. Kuna watu wengine haingii ndani mpaka apige ishara ya msalaba. Uongo tu. Kwani ishara ya msalaba ndio nini? Kwa hiyo watu wengi tumedanganywa tukadanganyika. Ukichoma udi maana yake unaita roho za majini. Ukichoma uvumba maana yake unaita roho za majini. Maana yake anapenda sana udi, anapenda uvumba. Uongo wa shetani husababisha uwe makazi ya majini au mapepo. Kuna watu wanaambiwa ukipita kulia utaonekana siku hiyo ni mbaya kwako au ni siku ya mkosi. Kumbe shetani katika ubora wake anakudanganya ili usijitambue na kutotambua nguvu za muumba wako. Unajua sisi Mungu alivyotuumba, kila mtu ana ulinzi wake. Security conscious. Kila mtu ana security conscious.
Dhamira ndiyo alamu au kengele ya kututahadhari au kututahadharisha juu ya yale yanayoendelea. Hapa mimi ninaweza nikaona vitu na bado nikaonywa kwa ajili ya vitu. Kuna mtu anaweza akaja, mimi wanawaona ametumwa kabisa purposely kwa ajili ya jambo fulani baya. Atakutafuta kwa hila, kwa namna yoyote ile. Atataka labda akukumbatie au atataka umpe hela. Mimi wengi wanapokuja atakwambia naomba 2000, naomba 1000. Hila shetani amemwambia ukichukua hizo hela za Mwemezi utaenda kutajirika au utaondolewa mkosi. Uongo wa shetani. Mimi nikikupa, nimekupa tu, si kitu cha kutumia. We hata kama ulikuja kwa nia mbaya ya uchawi ya nini, potelea mbali, hainihusu. Ni lazima tujali na tutambue nguvu za muumba wetu ambaye ni Mungu, na tutambue kazi ya Kristo iliyokamilika kwa ajili ya maisha yetu. Shetani ndiye baba wa uongo, tena ndiye baba wa uo. Katika yaliyo yake husema ya uongo, kwa sababu yeye ni muongo daima. Hata siku moja shetani hajawahi kumwambia mtu cha kweli. Na ndio maana utakuta watu wanakanganywa au wanadanganyika, kwa sababu baba yao ni muongo. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 48, wanadamu wanasema uongo, na Biblia inawaita husema katika yaliyo yake na yanatoka kwake. Ni watoto wa shetani ambaye ndiye muasisi wa huo uongo. Yesu anawaambia Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Mwona, uongo umetoka kwa shetani na ndiye baba wa huo. Mwanadamu hakuzaliwa akiwa muongo, alinunua bidhaa kama tunavyouziwa vitu feki barabarani. Niliwahi kusema siku moja nilikuwa na shida ya simu ya touch. Miaka ile ndio zimeingia simu za touch za Nokia. Nikawa na kashilingi kangu 40,000 na simu zilikuwa zinaenda mpaka milioni. Matapeli wakagundua kwamba watu wana uhitaji wa simu za touch. Wakazinunua, wakawa nazo na wakatengeneza maboksi bandia na kuweka mbao, na wanakuwa wawili wakati wanapokuuzia. Ndugu, nilipigwa shilingi 40,000 yangu. Nilipotoka tu mbele hivi kwenda kufungua boksi nakuta ubao. Nilifadhaika sana, lakini namshukuru Mungu niliomba. Na kwa sababu watu walikuwa wanalizwa sana pale Ubungo kwenye stendi ya mabasi, bado mimi ni mshamba mshamba hapo, Msukuma ametoka kanda ya Ziwa, akapigwa mwanangu, akapigwa. Shetani ni muongo na anauza bidhaa hiyo kwa bei rahisi. Ndugu, je, wewe unasema uongo ama ukweli daima? Kama unasema uongo, hata baba yako ni shetani. Hivyo ni muhimu ubadilike leo kwa kuanza kusema ukweli ili ufanyike mteule wa Mungu asiye na mawaa. Kwa mfano, ukinisemea mimi uongo, ukanitungia shutuma mimi, pengine Divine Radio ifungwe, kanisa lake lifungwe, Mwemezi afungwe, mke wangu utamuoa wewe, watoto wangu utawarithi wewe, Divine Radio unaijua ilikoanzia? Nilipoanza huduma unajua? Watoto wangu unawajua? Hata wafanyakazi wa umu hamjui walikotoka. Chochote kile ukijui, kitu ambacho ukijui, nyamaza. Kuna watu wamepona, kuna roho za watu zimepona hapa. Kuna wanaoomba Divine Radio ife. Wafe wao, sio Divine Radio ife. Maana hii inafufua roho za watu. Redio hii inawafanya watu wapate ufahamu baada ya kukaa gizani, na walikuwa wanadanganywa, hawadanganywi tena. Sema hatudanganyiki. Na msikubali kudanganywa na mtu kisa kwa sababu ya wivu wake, uchuki yake, fitina, uzushi wake, uongo wake. Kuna watu zamani ni kweli walikuwa ni wazinzi, ni kweli walikuwa ni wezi, ni kweli walikuwa ni wachawi sana, ila walipookoka wakatubu na sasa wanaishi maisha matakatifu. Kuna watu wanatembea na dari ya makosa ya watu. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu hana dari ya makosa yako. Hana kumbukumbu, hana notebook ya makosa yako. Hana. Yeye anajua alishamaliza kupitia mwanaye aliyemtuma pale msalabani, akatoa uhai wake, akamwaga damu yake, akakomboa ulimwengu kwa kila atakayemwamini, ondoleo la dhambi linakuwa juu yake. Kuna watu wanaendelea kushikilia watu maisha yao. Kweli walikuwa wazinzi ndio, walikuwa wezi ndio, walikuwa makahaba ndio, walikuwa walevi ndio, walikuwa majambazi, lakini wanapookoka msamaha wa moja kwa moja unatolewa. Kwani uendelee kumshikilia ndugu yako? Kwani uendelee kumsemea mtoto wa ndugu yako? Ni muhimu kuomba sana maombi ya kufuta uongo katika maisha yao, maana kwa sasa wao huishi tena uongo, hawauishi tena uongo, bali wanaishi kweli ya Mungu. Kwa hivyo kama wewe kanisani, wewe umepewa kazi ya kuperuzi peruzi, kuchunguza maisha ya watu na bado unaendelea kuwashikilia, utaugua kisukari, utaugua pressure. Ndugu zangu, japokuwa watu wanaweza kukunenea uongo, lakini pia damu ya Yesu inaweza ikakutakasa. Watu wanaweza akakupaka matope kwa uongo. Watu wanaweza akakuvalisha vazi chakavu lililochanika chanika. Na mtu akikusemea uongo kwa watu, Bwana atakutakasa, kwa sababu yeye ndiye atakasaye, yeye ndiye anayeosha makosa. Sisi wote hapa tulikuwa wakosa. Hakuna mtu ambaye hakuzaliwa katika hatia. Mwandishi anasema baba yangu na mama yangu walinitunga mimba hatiani. Alitungwa mimba hatiani. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili, zile hatia zinafutwa. Usisikie guilt conscious moyoni mwako kuhukumiwa na makosa ya nyuma yaliyopita. Huo ni uongo wa adui. Adui anataka akutoe kwenye race. Kuna wimbo alikuwa anaimba TD Jakes, there is a race to get a victory. Kila mtu yuko kwenye race, kwenye mashindano ya kupata ushindi. Wana wa Mungu, lazima tuwe makini sana.
Jina la Yesu yanaweza yakafuta uongo wao wote. Na leo uongo wote mliounena juu ya mtu yule, juu ya dada yule, juu ya mama yule, juu ya binti yule, leo yuko kwenye hali ya mkanganyiko wa maisha. Juu ya Mwemezi tunaufuta kwa jina la Yesu. Na damu ya Yesu iliyomwagika inene mema kwa ajili yangu, inene mema kwa ajili ya yoyote yule aliyenenewa uongo. Bwana atakuvika vazi la haki, kiasi kwamba mtu akikusemea uongo, watu watamuona yeye ndiye muongo. Watu watamsuta. Kuna watu wanasutwa huko mtaani. Kuna watu waliwahi kuzushiwa mambo mengi tu mabaya, lakini kwenye ukweli siku zote uongo hujitenga. Nataka nikwambie hata uongo ulionenewa utajitenga. Maneno mabaya, matope waliokupaka, oili chafu waliokumwagia, au majitaka waliokumwagia, au wakakupaka kinyesi. Maana maneno ni sawa sana kinyesi kilichopakuliwa kwenye mavyoo ya kutapishwa. Bwana atakutakasa, Bwana atakuosha, Bwana atakufanya kuwa kweli mtu huru. Hadi watumishi waliwahi kuzushiwa mambo mengi mabaya, lakini kwa sababu ya uongo ni uongo tu na ukweli ni ukweli tu, uongo ulijitenga na kweli ukabaki katika maisha yao. Mimi ninajua ninachokifanya. Siogopi mtu, siogopi chochote. Sema mpaka asubuhi, panga tuhuma zote, fanya unavyoweza, uongo utajitenga. Na Mungu akisema na wana wa Israeli aliwaambia, jitengeni mbali na neno la uongo. Kutoka 23 mstari wa 7. Madhara ya dhambi ya uongo kwa ufalme wa Mungu hayana tofauti na madhara ya uuaji, uasherati, uzinzi, ufisadi, uchawi, wizi na zinginezo zinazozote kutajwa. Kwenye madhehebu yetu tumesimama kuwahukumu wazinzi na waasherati na wezi, mara kadhaa kuwasingizia watu uchawi na mambo yanayofanana nayo, lakini waongo na wafitini hawaguswi. Tena wanaochonganisha kanisa kwa uongo wao, wakitaka waonekane wao ni wema kuliko wenzao. Mpendwa wangu, hakuna fungu kwa waongo katika ufalme wa Mungu. Shetani ndiye baba wa uongo na baba wao. Kweli hata siku moja haimo ndani yake. Maneno ya Mungu yanasema kuna vitu sita ambavyo anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mithali hiyo ukisoma hapo. Kwa hivyo mwanadamu, usidhani uongo ni dhambi ndogo. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Mithali 12:22. Kwa hiyo utatafuta hapo kwenye mithali hiyo niliyosoma mwanzoni. Mungu.